Looking to have a public school in Ngando Ward. With your help, we were able to secure land from Lenana School when you were elected president in the year 2022. After that, the Dagoretti South NGCDF put in a kitty to start the construction of this school. We were assisted by the ministry, and we were able to put up the administration block and the classrooms. When Your Excellency, ulipokuja hapa kutufungulia shule hii, uliona mahitaji ambayo tuko nayo kama wakaaji wa Ngando, na ukatuahidi kwamba umeona jitihada zetu na ukajitolea kwamba utatujengea madarasa mengine 24. Hivi leo Mheshimiwa Rais, tunakushabikia, tunakusherehekea, tunakupea asante za kipekee kwa kuweza kutufungulia block hii mpya ya madarasa 24. Wanangando, wapi asante yenyu? Munasema Mheshimiwa Rais abarikiwe. Nyosha mkono moja kuelekeza kwa Mheshimiwa Rais, abarikiwe. Tukiwa tumetimiza hiyo, yale ambayo yamesalia, Mheshimiwa Rais, wewe ulitupea ahadi, na wengine wanaweza sema maneno mengi kule, lakini sisi tumeona ahadi zako unazitimiza. Mheshimiwa Rais, ulipokuja hapa ulituahidi madarasa, madarasa ndiyo haya. Mheshimiwa Rais, ulipokuja hapa ulituahidi kwamba paving ya hii shule ni wewe utaifanya. I want to report today that the contractor is on site and the contractor will start doing the paving of this school. Nataka nitangaze kwamba Mheshimiwa Rais, ulipokuja hapa ulituahidi kwamba barabara hii ambayo imetusumbua kadri miaka 25 itafanywa. Wanangando hai! Wanangando hai! Na waahidi kwamba Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba hela imepatikana, tenda imefanywa, award imefanywa, na tukiongea leo contractor yuko site for Mama Wahu Road. Yule ambaye mliona akijaza yale mashimo jana, huyo ni contractor ambaye amepewa kazi na Kenya Urban Roads Authority, na tukitoka hapa anagurumisha matrakta yake na tunaanza kujenga Mama Wahu hii. Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba atatufungulia hii shida ambayo tumekuwa nayo ya hapa Mutego, na mimi nawatangazia wana Dagoretti, wana Ngando, wana Mutoine na wana Waithaka ambao mnatumia section hii yetu ya 800 meters ambayo imekuwa imekwama, na waambia kandarasi yake tayari ishapeanwa na mwanzo wa mwaka huu hiyo section inatengenezwa. Rais wetu anatimiza ama hatimizi? Kwa hivyo yale maneno tunasikia kule nje sisi hatuyajui kama wanadagoreti. Tunajua Mheshimiwa Rais alituambia kwamba ekonomi yetu itakuwa bora zaidi. Hivi leo tukiongea, our inflation rate is at 2.7%, lower than it has ever been in the last 18 years. Bei ya unga ni kushuka inashuka, bei ya mafuta itazidi kushuka, nayo shilingi nimesikia. Na sisi tufanye hivi kama wananchi, tujisikize na tusikize yale ambayo tunasema. Haya, Wanangando hai, Wanangando hai. Kama inatimika kwa mambo mengine, itatimika kwa yale mengine pia. Na mimi nina imani kwamba tutaiboresha Kenya hii yetu. Mwisho kabisa, yale yamesalia hapa. Wazazi wangu hai, wazazi wangu hai. Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba kwa kila mtoto ambaye yuko shule hii atawanunulia school uniform. Sasa mimi sitataka upige makofi kwa sababu rais yuko hapa. Akija hapa ataniambia kama amenunulia mtoto wa Ngando uniform ama kama hajamnunulia.
Huyo mtoto anahitaji uniform, anahitaji uniform. Wacha baba akiwa hapa, si tutaambiwa? Iko mtoto anaweza itisha baba yake mkate apewe nyoka kama mawe. Rais yuko hapa. Tumeona kwamba tutahitaji choo zingine, na hapa tutahakikisha kwamba tumemaliza block hiyo na ikapata choo zake. Finally, Mheshimiwa Rais, kuanzia hapa hadi kule kwa Mheshimiwa Orero Jamhuri, hapa kati yetu hatujakuwa na shule ya msingi ya umma. Tuko na shule mingi sana ambazo zinajulikana kama APBET, Alternative Providers of Basic Education. Hao watoto ni maelfu na maelfu wa kutoka hapa Ngando. Tuna vijana ambao wanacheza mpira wanatoka hapa Ngando. Tuko na kikundi chetu cha vijana ambao wameamua kureform, ambao wanajiita Kaa Soba chini ya John Kiarie. Nao pia wamekuwa wanatafuta mahali pa kuchezea mpira. Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukicheza mpira mvuko wa barabara pale Posta Grounds. Hivi leo unajenga International Stadium pale Posta Grounds. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, yule contractor ambaye yuko site kule, akisikia sauti yako atafungua hiyo contract yake, aje hapa Lenana atujengee kiwanja ambacho tunaweza pata wanafunzi wetu wakija kuchezea hapa. Hao watoto wote, wale watoto wote walikuwa wanavuka barabara wakati wa PE, kwa sababu hizi shule za APBET hazina kiwanja. Wakati wa PE wanavuka upande ule, jioni saa 10 walikuwa wanavuka pande ile. Thousands of children today do not have any green spaces to play in Ngando Ward. We are requesting Your Excellency to see if you can get us a playing ground put up here in Lenana for our children. And I would like to recognize in a special way our Lenana hockey team who are here, who are normally hosted at the Lenana playground. Hiyo kiwanja tukiipata itasaidia hii timu yetu, Mheshimiwa Rais. This team coming from a very indigent community are qualifying all the way to the nationals as our only divisional hockey team. Mimi nitamalizia hapo. Maneno ya Dagoretti ni mengi na nimeyataja kwa Mheshimiwa Rais na amesikia. Ni kusema tu pale kwa chief tunayo tangi letu la maji. Gavana wetu mpendwa ambaye pia ni alumni wa shule hii yuko hapa leo. Nimenongonezana na yeye, nikaongelesha gavana, nikamwambia vile mambo iko pale. Ameniambia wiki hii atatatua shida ya pampu hiyo yetu ya pale ya maji, kwa sababu maji yako kwenye county. Mimi nitafikisha hapo kwa sababu nina wageni wengi na ningependa tusikie sauti ya rais. Muniruhusu niwajulishe kwamba niko na member of county assembly wa area hii, Mheshimiwa Kansela Mogo Movea. Mogo Movea, njoo tafadhali, na niwaite wajumbe MCA wote tafadhali njooni, wajumbe MCAs njooni tafadhali, so that we get the introduction.